Karibu tena. Wanafunzi 300 wa shule ya msingi na sekondari msingi kutoka jamii maskini huko Kajiado Magharibi wamenufaika na ufadhili wa elimu kutoka kwa wakfu wa Together with Kenya ambao unajumuisha kulipiwa karo hadi kiwango cha chuo kikuu. Wanafunzi hao watapata elimu ya bure katika kituo cha elimu cha Entashat ambapo ujenzi wake umekamilika na kuzinduliwa rasmi. Tayari wanafunzi hao wameanza masomo yao katika kituo hicho ambacho pia kina sehemu ya kutoa mafunzo kwa watu wazima.
Kuzinduliwa kwa kituo hiki cha elimu imefufua tena matumaini ya wanafunzi 300 ambao wengi wao wanatokea jamii maskini katika eneo hili la Kajiado Magharibi ya kupata elimu. Shule hii inatoa elimu ya bure kwa wanafunzi hao ambao wengi wao walikuwa wamekata tamaa ya kupata elimu kwa sababu ya uchochole.
This particular institution has a component of a community learning center where the community will be learning life skills, entrepreneurship, and we have a primary section for the most vulnerable children in this community. We also have a JS school, and we also have all our staff are housed here. And in terms of numbers, we have 300 students under sponsorship, and we sponsor them through primary, high school, and colleges.
Ufadhili huo unajiri wakati mzigo wa elimu katika kaunti ya Kajiado unazidi kuwalemea wazazi wengi, hasa wafugaji ambao kiangazi kilifagia mifugo wao wote na kudidimiza uwezo wao wa kupata karo.
Period we know we've been faced with drought. Most of the parents here have lost their stock. There's been movement of livestock even to neighboring countries, and therefore the sponsorship has come a long way to ensure that we can be able to retain the students.
In the future, we've got lots of plans. For example, we've got more rooms that we want to build. We want to build a special needs, a classroom for children that are able differently. We also want to build a TVET college, a small TVET college on site.
Wazazi katika eneo hili ambao wana wao walinufaika wamekiri kuwepo kwa changamoto ya kugharamia elimu, wakisema ufadhili huo umeleta mwanga kwa wanafunzi wengi ambao labda wangekatiza masomo kwa sababu ya kukosa karo.
Mtoto analetwa hapa anapata full scholarship. Nafikiri mzazi anahitajika tu anunue school uniform. Kila kitu kingine anapatiwa vitabu, walimu wako hapa private, walimu wazuri, chakula wanapatiwa hapa.
And the challenge, definitely, we have gone round these villages to get the most vulnerable children using the policy which is more like the Wings to Fly, where we have a selection committee that goes round these villages to get the most vulnerable. And we have some parameters that we look into to ensure that those that are most vulnerable are the ones that come to TWK.
Mbali na kutoa elimu ya bure kwa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari msingi, pia kituo hiki kinatoa mafunzo ya ngumbaro. Kufunguliwa kwa taasisi hiyo ya elimu inajiri wakati gharama ya elimu inazidi kuwapiga chenga wazazi wengi, hasa wafugaji katika eneo hili. Wanafunzi hao 300 pamoja na wazazi wao sasa wakipata afueni ya kugharamia elimu. Robert Masai, runinga ya Citizen, Entashat, Kajiado Magharibi.